Naam, na baraza la magavana limekataa ombi la Wizara ya Afya la kuhamisha wahudumu wa afya hadi katika kaunti mbalimbali na kuwalipa ama kuwapa ajira za kudumu. Magavana wamesema hatua hiyo inahitaji rasilimali zaidi. Haya yanajiri baada ya waziri wa afya Aden Duale kukutana na baraza la magavana leo hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Fatime Suleiman ana taarifa zaidi.
Mvutano kati ya baraza la magavana na Wizara ya Afya bado inaendelea, huku Wizara ya Afya ikitaka magavana wakubali uhamisho wa wahudumu wa afya wa UHC kwenye magatuzi mbalimbali na kuwaajiri kwa mikataba ya kudumu na pensheni.
Was on the UHC whole ecosystem. We have agreed, we have gone very far with the validation. We just need to do check a small number of 62 where was the variance.
Ni dhahiri shahiri kuwa magavana hawataki mzigo wa kuwaajiri wahudumu hao kama ilivyodhihirika hii leo katika kikao baina yao na waziri wa afya Aden Duale. Magavana hao wakilalamika kuwa hawakuhusishwa kikamilifu katika shughuli ya kutoa kandarasi za wahudumu hao.
We transition them to permanent and pensionable if the 7.7 billion to maintain them on permanent and pensionable in perpetuity is included in the next DORA.
Hapo awali magavana walikuwa wamependekeza kuwe na mgao wa fedha, yaani kuwe na rasilimali thabiti kabla ya kuajiri zaidi ya wahudumu hao 7,000, lakini Wizara ya Afya imeshindwa kutekeleza wajibu wake. Haya yanajiri siku chache baada ya wahudumu wa afya kupinga vikali kauli za magavana hao wakisema kwamba waajiriwe mwanzo kisha rasilimali zifuate baadaye.
Waziri akuwe macho na hawa jamaa. They want to convert, to employ their relatives, to shortchange this UHC staff, and we are not going to allow that.
Fatime Suleiman, TV.